Asanteni sana. Tunataka kikao chetu cha leo kiwe kikao cha kizungu, tumalize mapema, mambo mengine yakaendelee. Mheshimiwa Balozi Chen, balozi wa China nchini Tanzania, mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ya Arusha, kaka yangu Daktari Swaleh, kaimu mkurugenzi wa jiji la Arusha, Mwalimu Hussein Bakari, mkurugenzi mtendaji kutoka kampuni yetu pendwa ya Oryx Gas Tanzania, rafiki yangu Benoit, shehe wetu wa mkoa wa Arusha Sheikh Shabani, mchungaji wetu kutoka kanisa la KKKT Mchungaji Julius, mwenyekiti wa TAHOSA Tapsha, mwenyekiti wa maafisa elimu kata, wakuu wa shule, walimu wakuu, walimu kutoka shule ya Zangalinalo ambao pia mlikosa majiko siku ya juzi. Mungu alitaka mje mpatie melia leo hapa. Madereva, wahudumu wetu na watu wa masijala na waandishi wa habari, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa mnikubalie tuanze na salamu ambayo niliwaomba toka tarehe 5. Inawezekana wengine tarehe 5 mkuwepo pale General Time. Nitaielezea alafu nitaomba tusalimie kwa pamoja. Tukisema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunasema mitano tena, kazi iendelee, ushindi ni lazima, tukutane serikali za mitaa. Tumeelewana? Daktari Samia Suluhu Hassan, potelea mbali. Daktari Samia Suluhu Hassan. Na tukisema kazi iendelee, kwa sababu tunataka atakapofika 2025 tumpe tena mpaka na 30 ili akamalizie kazi ambazo amezianza. Juzi wakati tunafanya mkutano Kilombero, kuna mbunge mmoja wa Kiteto alisema na yeye kule kwao mambo mengi yamefanyika. Sikumkatalia kwa sababu kila mtu anaangalia uzito wa mambo yaliyofanyika kwenye jimbo lake. Lakini nilimtania nikamwambia kwa jimbo la Arusha mjini, uwanja tu anaotujengea Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kata ya Olmot, gharama yake ni bilioni 286, ambapo kijumlisha miradi yote ya Kiteto hata robo haifiki. Lakini Daktari Samia pia ametuletea mradi mkubwa sana wa TACTIC, mradi ambao unajenga barabara za lami. Nenda kata ya Sinoni pale Engo Sheraton, anatujengea lami kilomita 4.8, mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Anatujengea lami kilomita 4 kupitia mradi wa TACTIC kule Olasiti, mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Ambia jirani yako hakuna porojo hapa, ni kazi tu. Lakini bado pia mradi wa TACTIC unaenda kwenye fezi ya pili ambayo tayari walishatangaza tenda kwa ajili ya kujenga masoko ya kisasa. Tutajenga soko la kisasa Kilombero, tutajenga soko la kisasa kwa Mlombo, na tutajenga stendi ya kisasa ya mabasi kule kwa Mlombo kwa chini, eneo maarufu Bondeni City. Na hivi tunavyosema kazi ishatangazwa, mkandarasi ameshapatikana, wapo kwenye hatua za mwisho kabisa za manunuzi ili mkandarasi aweze kureport site, na wale ambao wanapiga piga filimbi Tukikutana 2025 watakosa ya kusema kwa sababu kazi zitaongea zaidi kuliko maneno. Lakini tukisema pia kwamba kwa nini tunamshukuru Daktari Samia, hasa Mheshimiwa Balozi, kwenye upande wa elimu, Daktari Samia amefanya kazi kubwa sana. Kwa miaka yake toka alipokuwa rais, ameweza kutoa bilioni 20 kwa ajili ya kujenga miundombinu mbalimbali katika shule zetu za jiji la Arusha. Ametufanyia mambo ambayo zamani tulikuwa hatujayazoea. Maana mimi nazungumza kwa uzoefu. Nimepata bahati ya kufanya kazi na serikali ya awamu ya 4 chini ya Daktari Jakaya Mrisho Kikwete nikiwa mkuu wa wilaya, na nilihudumu wilaya ya Korogwe na wilaya ya Uvinza kule Kigoma. Nikapata bahati pia ya kuhudumu kama mkuu wa wilaya wakati wa serikali ya Daktari John Pombe Magufuli kama mkuu wa wilaya ya Arusha na mkuu wa mkoa wa Arusha. Nimepata bahati pia ya kufanya Daktari Samia Suluhu Hassan nikiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Tumeona huko nyuma kote tukitaka kujenga shule ilikuwa lazima tufanye vitu vinaitwa msalagambo. Wengine walikuwa wanachangia kuku, wengine wanachangia ng'ombe, wengine wanakwenda kutoa nguvu kazi yako ili shule ijengwe. Lakini toka Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia, fedha zinamiminika kwenye halmashauri, kwenye shule, na hakuna mwananchi ambaye anashirikishwa shughuli za mikono hasa kwenye jiji letu la Arusha. Tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Na sisi hapa Arusha, narudia kila siku, maana kuna wenzetu wengine huwa hawaelewi, kila wakipita wanasema hakijafanyika kitu, lakini nyinyi mlioko kule mnaona yaliyofanyika. Kipindi chake Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga shule za sekondari mpya 5 na nyingine ni za gorofa. Amejenga shule ya sekondari ya Unga Limited ni ya gorofa, toka uhuru walikuwa hawana shule ya sekondari. Amejenga shule ya sekondari kata ya Olmot, nenda Milongo 4 pale, shule imejengwa. Amejenga shule ya sekondari kata ya Muriet, inaitwa Muriet Mlimani ya gorofa, nenda pale utaiona. Amejenga shule ya sekondari kata hii tuliopo, kata ya Sekei, na amejenga shule ya sekondari kata ya Moshono kule Kalimaji. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu. Lakini amejenga pia na shule za msingi za gorofa, shule za kisasa. Nenda kaangalie kule Olmot, wakati wa kampeni tulikuta vijana, shehe wa mkoa, walikuwa wanafunzi wanatembea kilomita 9 kutoka Nafco mtaa mmoja kule kwenda kufata shule ya msingi ilipo na kilomita 9 kurudi. Leo Daktari Samia Suluhu Hassan amewajengea shule mpya ya gorofa, watoto wanakwenda wakiwa wasafi na wanarudi wakiwa wasafi na wakiwa hawajachoka. Tumpige makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Wale Walemala pia ni mashahidi, amejenga shule ya Masai ya gorofa kwa ajili ya primary school. Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa, amefanya mambo mengi, na ndio maana tunaposema kazi iendelee, ushindi ni lazima, tukutane serikali za mitaa kwa sababu tuna mambo ya kwenda kusema. Wale wenzetu zaidi ya kusema komaa kamanda hawana kingine chochote, lakini sisi tuna alama za Daktari Samia Suluhu Hassan za kuweza kutuvusha katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Lakini pia Daktari Samia Suluhu Hassan alitupatia fedha kwa jiji la Arusha, na kaimu mkurugenzi hapa ni shahidi, bilioni 1.4 kwa ajili ya kulipa masuala ya likizo na masuala mengine. Lakini wakati tunafanya maandalizi ya mkutano huu wa walimu, wako baadhi ya walimu walitufikia, na ile tarehe 5 alipopiga simu Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunafahamu kwamba alishatoa maelekezo kwamba wale wote wanaostahili kupandishwa madaraja wapandishwe, na tayari serikali kupitia wizara yenye dhamana imeshafanyia kazi maelekezo ya Mheshimiwa Rais na waraka zimeshashuka huku chini. Ombi letu kwa mkurugenzi wa jiji, maafisa elimu msingi na sekondari, waratibu wa elimu wa kata, tunaomba tukapate orodha ya walimu wote wenye changamoto kwenye shule zote, kwenye mitaa yote, kwenye kata zote, na ile orodha ifanyiwe kazi ili tunapokwenda kwenye vita huko mbele ya safari pasiwe tena mwalimu mmoja mwenye manunguniko, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan ameshamaliza kazi kwa kutoa maelekezo thabiti kabisa. Tumpigie makofi Daktari Samia.
Nilisema nianze na hayo kama maneno yangu ya utangulizi, kwa sababu kwa kweli mambo yaliyofanyika ni mambo makubwa, ni mambo mazuri. Na hili la stendi hili najua ndio kilio kikubwa cha jiji la Arusha. Hata bunge linalokuja, tutaanza bunge mwezi wa 11 mwanzoni na kamati zitaanza katikati ya mwezi huu. Moja ya maswali ambayo nimepeleka kuuliza ni kutaka kupata majibu ya serikali ya lini mkandarasi anaripoti site ili kuanza ujenzi wa stendi yetu ya jiji la Arusha, ili tuwe na stendi yenye hadhi na heshima ya jiji la Lolochua kama ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan ametuma heshima katika jimbo letu. Mheshimiwa Balozi na mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya pamoja na viongozi wengine, leo tumekutana hapa kama walivyosema wenzangu kwa sababu ya maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ametaka kututoa Tanzania kwenye uharibifu wa mazingira, kutupeleka kwenye utaratibu wa kutumia nishati safi ya kupikia ili tuweze kutunza mazingira yetu. Hata maeneo mengine ambako tunakata sana miti kwa ajili ya kuni, hata changamoto ya mvua na yenyewe pia imeongezeka. Basi tukianza kutumia gesi tutapunguza kukata kuni, mazingira yataboreka, na mwisho wa siku tutapata mvua nyingi na tutaweza kufanya shughuli za kilimo na tutakuwa na changamoto tena ya chakula katika nchi yetu. Kwa tumeona tumuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu hii kazi tumeianza muda mrefu. Mara baada ya Daktari Samia kuanzisha kampeni hii, alitoa majiko ya gesi kwa wabunge wote nchi nzima. Kila mbunge alipewa majiko 100 ya gesi. Kama mnakumbuka, tulikwenda kwenye majimbo tukagawa kwenye maeneo mbalimbali kwa mama ntilie na wadau wengine. Lakini mara baada ya kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais kuonyesha njia, tukaona ni vizuri tukae chini tutengeneze mkakati mzuri zaidi ili ile kazi aliyoianzisha Rais Samia iwe ni kazi endelevu. Tuliendelea, tukaja tukagawa majiko 500 kwa kushirikiana na wenzetu wa Oryx Gas, tukaja tukagawa majiko 1500 kwa kushirikiana na wenzetu wa Oryx Gas, lakini pia na juzi tukagawa majiko kwanza 500 pia tuligawa hapa kwa ajili ya watu wenye ulemavu, tukagawa tena majiko 5000 juzi kwenye uwanja wa General Tyre kama sehemu ya kuwapa motisha walimu wetu, lakini pia kama sehemu ya kuwafanya walimu wetu wawe ni mabalozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kampeni hii ya nishati safi ya kupikia. Mimi naamini kwamba sisi wote ni matokeo ya mwalimu. Hakuna daktari bila mwalimu, hakuna injinia bila mwalimu, hakuna taaluma yoyote bila mwalimu. Ukitaka chochote kifanyike kwa uzuri zaidi na kwa ukubwa wake, lazima mwalimu awe sehemu ya matokeo haya. Tukasema tukagawa kila mahali, kama mwalimu hatukumshirikisha ipasavyo, inawezekana hili jambo lisifike mbali zaidi. Ndio maana tukakubaliana tuanze na walimu, ili walimu wakishaelewa na wao pia wakatusaidie kwenda kutoa elimu kwa wanafunzi ambao wanawafundisha katika sekondari na ngazi ya msingi, lakini pia na majumbani wanakoishi, kwa sababu walimu ni watu wenye heshima kubwa. Kitu akisema mwalimu kila mtu anakiamini. Kwa hiyo tukasema tuwaombe kwa kweli walimu muwe mabalozi wa kujitolea wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye hii kampeni yake bora na kabambe ya nishati safi ya kupikia. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono haya. Lakini pia napenda kukushukuru sana balozi wa China, Balozi Chen. Umekuwa rafiki yangu, nimekutembelea ofisini kwako, tulikaa tukazungumza masuala mengi sana, na moja ya masuala tulizungumza ni namna gani tukashirikiana ubalozi wa China ili kuweza kuwasaidia wananchi wenzangu wa jimbo la Arusha mjini. Na maana nilipokushirikisha ili jambo la gesi, ukasema japokuwa umekuja kipindi ambacho ni mwisho wa mwaka wa fedha, lakini kwa sababu jambo hili linamuhusu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na Rais Samia ni rafiki na rais wetu wa China, tutaanza kwa kuunga mkono kwa majiko 400, lakini baada ya hapa tutaweka utaratibu mzuri endelevu ili tuendelee kuunga mkono mara kwa mara jitihada hizi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mara baada ya balozi kuamua hivyo, niliwajulisha wenzetu wa Oryx Gas kupitia mkurugenzi wetu mkuu Mr. Benoit, akasema kama mpaka ubalozi wa China umeona umuhimu wa kumuunga Daktari Samia mkono kwenye kampeni hii, sisi ni nani?
Basi na sisi tutaongeza majiko 400 kama alivyotoa balozi ya China ili tuendelee kumpamba rais wetu katika kampeni yake ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo nakushukuru sana balozi wa China Mheshimiwa Chen, na nakushukuru sana pia mkurugenzi mkuu wa Oryx Gas. Ni kampuni ya mfano na ni kampuni kiongozi kwenye masuala ya nishati safi ya kupikia katika nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, mimi nina maneno machache ya kumalizia. Kwanza, tunakuomba sana Balozi Chen kwamba tukitoa magesi haya kwa mtu mmoja mmoja ni jambo kubwa na jambo zuri zaidi. Lakini tunataka pia kampeni hii iende na kwenye institutions, iende kwenye mashule yetu, shule za sekondari na shule za msingi, kwa sababu maelekezo ya serikali sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunapika kwa kutumia gesi, tusitumie tena makuni. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza na Balozi Chen pale na mkurugenzi mkuu wa Oryx, tukasema tuweke utaratibu, tutafute shule moja ya mfano kama pilot school, inaweza ikawa labda Arusha Girls au shule nyingine yoyote ambayo ni ya boarding na ina watoto wengi. Twende pale tukafunge mfumo wa gesi, ili sasa tutumie fursa hiyo kuweza kuwashawishi na jiji letu la Arusha, kwa sababu sisi kama madiwani ndio tunaopanga bajeti zetu. Kwa sababu hii ni ajenda ya rais, tunatakiwa pia tuiunge mkono. Tukishafunga pale, na baadaye tumeomba pia wenzetu wa Oryx waje kwenye vikao vyetu vya halmashauri, waje kwenye CMT, waende kwenye baraza la madiwani, wakaeleze mkakati huu na namna gani wako tayari kushirikiana na jiji letu ili tuweze kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan angalau kila mwaka kidogo kidogo kwa kuweza kufunga mfumo huu kwenye mashule mbalimbali. Wameniambia gharama zao sio kubwa sana, inategemea na idadi ya wanafunzi. Walisema wanafunzi wasiozidi 800 ni kama milioni 40 na kama 41, wanafunzi 1500 na kuendelea ni kama milioni 56, kitu ambacho mimi naamini tuna uwezo hata wa kuanza na shule hata 10 kwa mwaka, kwa sababu kwa jiji la Arusha kutenga milioni 500 kama na 60 ili kupeleka mfumo huu kwenye shule na kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan ni swala ambalo linawezekana kama ikiwa ni sehemu ya kipaumbele chetu. Kwa hiyo nikasema tu nikuombe, na umeniambia kwamba hili jambo ni jambo zuri na uko tayari kumuunga mkono Daktari Samia, lakini tukupe nafasi ili tufanye majadiliano kati yako na wenzetu wa Oryx ili tuone tunapata shule gani ya mfano, ili hata wale wadau wengine pia ambao tutakwenda kuwaomba. Kwa sasa tukaomba wadau mbalimbali, tuna wadau wa utalii, tuna makampuni mbalimbali, tuna viwanda mbalimbali. Kila kampuni, kila kiwanda kikichukua shule moja ikafunga ule mfumo, nataka niwahakikishie ndani ya miaka michache tutakuwa tumefikia shule zote na tutakuwa tumeiunga kwa kasi kabisa kampeni hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye jiji letu. Lakini jambo la pili ambalo limesemwa na wenzetu wa jiji la Arusha kupitia mtaalamu wa jiji, lakini limesema pia na wenzetu wa TAHOSA na TAPSHA, tunatakiwa tuwe na utaratibu wa kushirikiana, tuwe na utaratibu wa kushare mambo mazuri. Ndio maana wenzetu wameomba tupate mji dada au sister cities kutoka kwenye nchi ya China, kwa sababu China ni nchi ambayo imeendelea sana kwenye mambo ya miundombinu na masuala mengi ya kimaendeleo. Kwa tukadhani kwamba tukiweza kupata miji madhubuti na mizuri kutoka China ambayo ikashirikiana na jiji letu la Arusha, watakuwa na mambo ya kujifunza kwenye jiji letu, kwa sababu tuna mambo mengi makubwa na mazuri, na sisi pia tutakuwa na mambo ya kujifunza kutoka kwenye jiji lao. Kwa hiyo watakuja kwetu na sisi pia tutakwenda kwao. Wakati tunaongea hili na Mheshimiwa Balozi Chen, akashauri akasema kuchagua miji mikubwa ni vizuri, lakini wakati mwingine unakuta hiyo miji na marafiki wengi. Kwa hiyo wewe ulioenda leo unaweza ukajikuta pengine haupewi uzito huo. Kwa hiyo ni vizuri tumpe nafasi, kwa sababu yeye ndo anaifahamu China vizuri, na China hakuna mji mdogo, karibuni miji yote kule ni mikubwa. Kwa hiyo akatushauri kwa tumpe nafasi, itapatikana fursa, mkurugenzi wa jiji na timu yake tutakwenda kule ofisini kwake tukashauriane naye Dar es Salaam, ili akatupendekezee miji ambayo wanaweza kuishawishi ikashirikiana nasi, ili mwisho wa siku tukaweza kumsaidia pia Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye masuala ya utalii, kwa sababu bado soko la China Kwenye masuala ya utalii kama Tanzania hatujaweza kulipata kwa ukubwa wake, kwa sababu China ni miongoni mwa nchi ambazo zina wakazi au watu wengi sana. Kwa hiyo tukiweka utaratibu wa namna hiyo itakuwa ni rahisi wao kuja kujifunza na sisi kwenda kuuza fursa za utalii pamoja na masuala mengine katika jimbo letu, lakini pia na jiji letu la Arusha. Lakini jambo la tatu pia ambalo naungana na wenzetu wa TAPSHA na TAHOSA pamoja na jiji la Arusha, tunahitaji pia kuwa na exchange program. Wazungu wanasema seeing is believing, yani kuona ni kuamini. Unajua kama wewe kila siku unatembea hapa hapa tu. Siku moja nilikuwa namsikia Mzee Mwinyi alikuwa anasema alisafiri kwenda nchi za nje, akafika mahali akasimama, akaona mlango unafunguka wenyewe, akasema la haula, kuna majini mpaka huku, kwa sababu ilikuwa ndio mara ya kwanza ya kwake kuona kitu cha namna hiyo, kwa sababu hiyo ni technology. Sasa wakati mwingine usipotoka ni changamoto. Ndio maana unakuta kuna mtu mwingine anaweza akaenda bafuni mfano kuoga, akaanguka, utasikia kuna jini kule chooni, lakini kumbe pengine alivyoenda kule joto lake lilikuwa kali, akajimwagia maji ya baridi kwa haraka, yakashindwa kuendana na mwili wake, akapata changamoto, akapata stress. Kwa wakati mwingine tunaweza tukaona baadhi ya vitu tukaamini baadhi ya vitu kwa sababu tu hatuna exposure, lakini pia hatukuweza kuchangamana na watu na kupata fursa mbalimbali. Kwa hiyo tukasema pia tumuombe balozi wa China pengine tupate exchange program. Bahati mbaya program kama hizi nyingi huwa ni za viongozi. Yaani zikitokea utamwangalia mbunge, utamwangalia kiongozi gani, lakini hizi fursa zitakiwa ziende kwa watu wa chini zaidi. Kwa sababu ukimpa fursa kama mratibu wa elimu kata, ukimpa fursa kama mkuu wa shule, mwalimu mkuu na mwalimu wa kawaida, wakirudi rahisi kwenda kuwaambukiza wenzao kwa sababu wanaishi nao kila siku. Kwa hiyo tunaomba kwenye fursa hizi zitakapotokea tuangalie pia makundi mbalimbali katika sekta yetu ya elimu ili wakajifunze na watakayo kujifunza wayarudishe katika jiji letu. Na nimefurahi leo kuona tunaye mwalimu wetu kutoka Arusha School, kutoka Arusha Seki, kutoka chuo cha uhasibu, kutoka chuo cha uhasibu, ambaye kama ukimsikiliza umefunga macho unaweza kufikiri huko China, lakini ukimwangalia namna anavyoongea Kichina vizuri unaona do, kumbe duniani kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo nakupongeza sana. Sasa tulihitaji tupate watu wengi wa namna hiyo ambao wanaweza wakajua lugha mbalimbali na wakiweza kuzijua rahisi pia atakushawishi fursa mbalimbali kuja kwenye nchi yetu. Lakini pia tumezungumza leo na mkurugenzi wa Oryx, tukasema hii kampeni ya Dr. Samia ya nishati safi lazima tuende nayo kimkakati. Tumeona kuna walimu, kwa sababu tumejua walimu wana wanafunzi watakwenda kuwapa elimu, wana jamii inayowaamini. Lakini tumeona pia kuna kundi jingine muhimu sana, kundi la viongozi wa dini. Tukasema na lenyewe pia tutakaa na wenzetu wa Oryx Gas, tuangalie na ndugu zetu wengine, tutengeneze utaratibu mzuri zaidi, kwa sababu mimi naamini akielewa hapa shehe wangu wa mkoa Shehe Shabani na mashehe wake wa wilaya na maimamu wa misikiti wote, wakienda kupeleka elimu hii kwenye misikiti yao, waumini wengi wataelewa, kwa sababu wanaamini zaidi wanavyoambiwa na viongozi wa dini kuliko wanavyoambiwa na sisi, kwa sababu sisi wanasiasa tumejaa dhambi sana, na ndio maana tukikaa maeneo kama haya huwa tunajidai kwa sababu haya ni maeneo yetu, lakini tukiwa kwenye madhabahu tunakuwa wapole, kwa sababu tunajua pale sio mahali pa mchezo mchezo. Kwa hiyo tumezungumza kuhusu hiyo program na tumepewa kazi ya kuandika write up, na tunayo foundation yetu ambayo nyinyi mnaifahamu kama watu wa Arusha, inaitwa Alama Africa Volunteer Foundation, ambayo tunaitumia kwa ajili ya kupeleka support mbalimbali kwenye jamii. Kwa hiyo tukimaliza program hiyo tutawapelekea Oryx, tutaangalia budget imekaaje, tutakaa na wadau mbalimbali, tutaangalia nini cha kufanya ili mwisho wa siku pia tushirikiane na viongozi wetu wa dini kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kazi kubwa na kazi nzuri sana ambayo anaifanya ya masuala ya nishati safi ya kupikia. Lakini pia nitumie fursa hii, kwa kweli itakuwa ni ajabu sana kama tukizungumza kipindi hiki cha serikali za mitaa tusitoe elimu ya serikali za mitaa. Sisi hapa hatuwaambii mkamchague nani, ndio mwenyekiti wa CCM, kwa sababu ndio mwenyekiti mwenye chama chake, ana nafasi ya kusema anavyofaa. Lakini sisi tunasaidia serikali kutoa elimu ili wananchi waweze kujitokeza kwa wingi, ili waweze kwenda kujiandikisha. Unajua mwananchi mwingine anaweza akaona mimi nina kitambulisho tayari, akisikia kujiandikisha kama anacho cha kwake haendi kujiandikisha. Afisika kupiga kura akiambiwa uchaguzi huu na utaratibu wake, wewe jina lako halipo, anasema tayari kuna mizengwe, kumbe hakupata taarifa, hakupata elimu. Kwa hiyo nikadhani nikiwa mwakilishi wenu katika jimbo hili na mwananchi mwenzenu, niwakumbushe kidogo kama ambavyo mtaalamu wote ametoka kusema kwamba tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa 10 itakuwa ndiyo siku ya kuanza kuandikisha wapiga kura katika jimbo letu la Arusha mjini. Kwa hiyo tuombe kila mwananchi kwenye mtaa uliopo, kwenye kata uliopo, kutakuwa kuna vituo mbalimbali vya kujiandikisha. Nenda kajiandikishe ili ikifika siku ya kupiga kura ukapate haki ya kumchagua kiongozi ambaye unadhani atakusaidia kushirikiana na Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye ajenda za kimaendeleo kwenye mtaa unaotoka katika jimbo letu la Arusha mjini. Lakini pia tunafahamu ikifika tarehe 25 mwezi wa 10 utakuwa ndio mwisho wa wenyeviti wa serikali za mitaa waliopo sasa, ili kutoa nafasi ya mchakato huru wa kwenda kwenye uchaguzi ili wananchi waweze kwenda kuchagua viongozi ambao wanadhani watashirikiana nao kupata maendeleo. Lakini pia kutakuwa na zoezi la kuchukua fomu tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 11. Kwa kama unaye mtu unayemfahamu, unamuona ana sifa, ana uwezo wa kuweza kusukuma kama mwenyekiti wa mtaa shughuli za maendeleo kwenye mtaa unaoishi, hii ni fursa pia kwenda kumshawishi. Kama unaye mwenyekiti aliyoko unamwamini na unamkubali, ni fursa pia kwenda kumtia moyo na kumshawishi aweze kwenda kujiandikisha, na mwisho wa siku aweze kwenda kuchukua fomu, na mwisho wa siku tuweze kupata wagombea, na baada ya kupata wagombea twende kwenye uchaguzi. Tunafahamu kwamba tarehe 8 mwezi wa 11 ndio tarehe itakuwa ya uteuzi wa wagombea. Najua watapitia kwenye vyama vyao vya siasa, vyama vitafanya uteuzi, watapatikana wagombea, baadaye watakwenda kwenye ngazi ya serikali kupitia halmashauri zetu na tume ya uchaguzi. Wakishapatikana sasa, kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 26 Novemba mwezi wa 11 itakuwa ni wakati wa kampeni. Sasa ni wakati ambao wagombea waliopitishwa na vyama vyao, lakini pia na tume ya uchaguzi kwenda kunadi sera zao, kwenda kuwaeleza wananchi wanadhani watafanya nini kushirikiana nao ili waweze kushirikiana Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kupeleka na kusukuma gurudumu la maendeleo, kwa sababu kazi ya viongozi, kazi yao moja kubwa zaidi ni kusukuma maendeleo katika maeneo tuliyopo. Lakini tunawakumbusha pia tarehe 27 mwezi wa 11 ndio itakuwa siku ya kupiga kura. Naomba kila mtu baada ya kujiandikisha, hiyo siku itakuwa hakuna kazi, hakuna kitu chochote. Ni siku maalum kwa ajili ya kupiga kura. Ni siku ambayo ukiipuuza, ni siku ambayo usipoenda kukubali kupiga kura, utawakubali watu wengine wakuchagulie kiongozi. Ushauri wangu, tutumie siku moja tukapige kura, tukachague viongozi tunaowaamini, viongozi ambao tunaamini wakipatikana watatusaidia kutatulia changamoto mbalimbali katika mitaa yetu. Kumaliza kazi hiyo, sitakuwa ni wajibu wetu kushirikiana nao kwenye masuala. Kwa nilisema na mimi kama kiongozi mwenzenu nitumie fursa hii kwa kweli kuwakumbusha katika swala hili muhimu. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru sana na Balozi Chain, mimi nakushukuru kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Nakushukuru kwa sababu ubalozi wako ni ubalozi wa kipekee, ni ubalozi mkubwa duniani, lakini ubalozi ambao unafanya kazi kwa kuzingatia misingi ya kibalozi. Ni ubalozi ambao unaheshimu sheria za nchi husika, taratibu za nchi husika, na unashirikiana ipasavyo na serikali iliyoko madarakani. Ni ubalozi ambao hauna matamko yenye confusion. Ni ubalozi ambao hauingilii siasa za ndani.
Ni ubalozi ambao unafanya kazi za kidiplomasia kama ambavyo sheria, taratibu na matakwa yanataka. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa kweli, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wananchi wenzangu wa jimbo la Arusha mjini, kukupongeza sana kwa kukubali kutokuwa sehemu ya siasa za ndani, lakini kujikita kwenye jukumu lako la msingi la kufanya kazi za kidiplomasia, na tumekuona unatoa mchango mkubwa sana kwenye serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais mwenye upendo, rais anayejali demokrasia, rais ambaye ametoa fursa kwa watu kuweza kufanya mikutano ya hadhara, fursa ambayo siku za nyuma haikuwepo, rais ambaye ametoa uhuru wa kujieleza, rais ambaye kwa anatakiwa aungwe mkono ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunakupongeza sana Balozi Chen kwa kweli kwa ushirikiano mkubwa unaotupatia. Lakini pia tunakushukuru sana, wakati tunajenga shule yetu moja ilikuwa inaitwa, wananchi waliamua kuipa jina langu, watu walifikiri ni shule yangu binafsi, lakini shule ya serikali inaitwa Mrisho Gambo Sekondari. Tuliweza kuufikia pia ubalozi wa China na mkaweza kutusapoti kutupatia kompyuta katika shule hiyo ya Mrisho Gambo Sekondari. Zile kompyuta mpaka leo zipo zinatumika, na nataka nikuhakikishie hiyo ni miongoni mwa shule bora kabisa katika jiji letu la Arusha na katika mkoa wa Arusha. Tunakushukuru sana na tutafurahi siku nyingine ukipata nafasi uende ukatembelee shule hiyo kuweza kwenda kuangalia inavyoendelea, ili tuendelee kushirikiana pia kwenye fursa na masuala mbalimbali. Lakini kwenye kumalizia kabisa, hili ni jiji la utalii na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kafanya mambo mengi sana. Sisi ambao tumekuwa hapa muda mrefu, kama nilivyosema, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu wachache sana waliopendelewa na Mwenyezi Mungu. Watu waliopendelewa kwa kiwango hiki katika jiji hili, sisemi maeneo mengine. Nimesoma chuo cha uhasibu Arusha, IAA pale, Institute of Accountants Arusha. Nimesoma pale computer science. Nimefanya kazi jiji la Arusha. Nilifanya kama computer systems analyst na nilikuwa pia head wa ICT section. Baadaye nikaenda kufanya kazi chuo kikuu cha Nelson Mandela. Nilifanya pale kama senior systems administrator. Of course baadaye nikaenda kuwa DC Korogwe, nikaenda kuwa DC Uvinza kule Kigoma, nikaenda kuwa pia principal ICT officer, Minister of Science and Technology, nikarudi tena kuwa DC, nikawa mkuu wa mkoa, lakini pia nimekuwa mbunge. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu wachache ambaye nimefanya kazi jiji la Arusha, nikatoka pale jiji, nikaenda pale kuwa mkuu wa wilaya, nikatoka kuwa mkuu wa wilaya, nikaenda kuwa mkuu wa mkoa, nikatoka kuwa mkuu wa mkoa, nikarudi tena kuwa mbunge. Watu wa namna hiyo ni wachache sana, ambaye mtu mmoja anapata upendeleo wa kufanya kazi zote katika eneo moja. Kwa hiyo na nikawa pia mjumbe Baraza Kuu la Vijana wa CCM Taifa kuwakilisha mkoa wa Arusha. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani Arusha Mungu amenipendelea kuifahamu vizuri zaidi. Kwa hiyo sisi Arusha ajenda yetu kubwa ni utalii, na ni ajenda ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameipa kipaumbele sana. Hata wakati anazindua filamu yake ya Royal Tour, alipotoka nchini Marekani, kwanza alitua Arusha, akazindua filamu hapa, ndo akaenda maeneo mengine. Alikuwa anatuma salamu kwamba Arusha ndiyo kitovu cha utalii. Kwa hiyo tukuombe swala la utalii saidie sana kuhakikisha kwamba wenzetu wa China, najua wizara yetu ya Maliasili kupitia Mheshimiwa Waziri, naibu wake na katibu mkuu wanafanya kazi kubwa sana pamoja na taasisi zao kwenye kuhamasisha utalii, lakini na sisi kama viongozi wenzao tunao wajibu wa kuwaunga mkono ili kuhakikisha kwamba ile kazi Wizara ya Maliasili wanaifanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye kuleta utalii inakuwa magnified, inakuwa kwenye ukubwa zaidi. Kwa hiyo tunakuomba ulipe hili swala special attention, na mwisho wa siku zile ndoto za Daktari Samia ambazo zamani watu walikuwa waliachishwa kazi kwenye mahoteli, magari mengi wakati wa corona yalikuwa hayana kazi ya kufanya, lakini baada ya Royal Tour kuja, sasa hivi vijana wako busy wanaendesha magari ya utalii. Ukiangalia hoteli, vijana wengi wamepata kazi kwenye mahoteli yetu.
Ukiangalia sasa hivi fursa za mikutano ni mingi. Zamani ilikuwa hata mikutano hamna, inakwenda tu Dodoma, Dar es Salaam na maeneo mengine. Sasa hivi Arusha tuna mikutano kila siku. Na sisi tukipata mikutano na watalii, tafsiri yake ni nini? Inawezekana wewe ukasema sawa, watalii, mikutano inayokuja hii, mimi kama mwalimu napata nini? Lakini nataka niwahakikishie hii mikutano ina impact kubwa sana. Akija mgeni atapanda bajaji, mwenye bajaji atapata fursa. Mwingine atapanda pikipiki, mwenye pikipiki atapata fursa. Mwingine atapanda daladala, mwenye daladala atapata fursa. Mwingine atakodisha taxi, mwenye taxi atapata fursa. Lakini pia watakwenda kulala kwenye mahoteli na kwenye guest. Wakienda kulala kule watakunywa chai asubuhi, mwenye mayai atauza, mwenye kuku wanakunywa supu ya kuku atauza, mwenye ng'ombe, mwenye mbuzi atauza. Watakula chakula cha mchana, cha usiku. Wewe unaelima mboga mboga utaweza kuuza. Kwa hiyo unaona kabisa mnyororo wa thamani ni mkubwa sana. Lakini pia hata magari yetu yanayotembea yataweza kwenda kuweka mafuta, wewe mwenye sheli pia utaweza kuuza mafuta, yataweza kuuza vipuri mbalimbali. Wewe unauza spare za magari pia unaweza kuuza vipuri. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa mjini hamna mbuga, lakini uwepo wa zile fursa wa mikutano wa watalii unaongeza chachu na unasaidia pia kuchochea uchumi. Ndio maana tukasema sisi tutaendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kampeni yake nyingine hii ya Royal Tour na kwenye ajenda yake ya utalii, kwa sababu sisi ni wanufaika wakubwa, lakini tunapata pia fedha za kigeni, lakini na serikali pia inapata kodi. Ikipata kodi ndio unasikia tunaletewa fedha leo kwa ajili ya kujenga madarasa, kujenga stendi, kujenga uwanja wa mpira. Kwa masuala ya utalii haya sisi kwetu tunayaangalia kama mboni ya jicho. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kutoa kipaumbele kwenye utalii, kwa sababu Arusha mjini hapa hatuna mashamba, shamba letu sisi kubwa ni utalii. Baada ya kusema hayo, naona nimesema kwa muda mrefu, nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kwa kweli kuwashukuru sana wenzetu wa Oryx Gas. Kwa kweli ni gesi ambayo haina ujanja ujanja, ni gesi ambayo haina usanii. Ukiambiwa hii ni kilo 6, ni kilo 6 kweli kweli, hakuna janja janja mle ndani. Na ni watu ambao wamedhamiria kwa kweli kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila unapowaendea kwenye kampeni hii ya Daktari Samia, Oryx Gas imekuwa ndo kampuni ya kwanza kwa upande wetu sisi wananchi wa jimbo la Arusha mjini kuweza kutuunga mkono. Imani niliwaambia hata siku tunafanya kwenye mkutano pale General Tyre, wakati tunasema tunataka tugawe majiko 5,000 kwa walimu, Oryx Gas wakasema sisi tutamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuchangia nusu ya majiko 5,000. Kwa hiyo siku ile pale Oryx Gas walitoa majiko 2,500 na mengine 2,500 kutoka kwenye wetu. Na wenzetu wa benki ya Exim pia walituchangia kwa kupatia majiko 1,000 ya gesi. Kwa hiyo tuwapongeze sana kwa kweli Oryx Gas. Tayari na niwaombe, kishamaliza kutumia jiko la gesi, likiisha nenda kaongeze. Tumekubali kuingia partnership na Oryx Gas kwa sababu ni gesi ambazo zinapatikana kila mahali. Maana kuna mitungi mingine unaweza ukainunua, gesi ikiisha kwenda kujaza gesi ni safari ndefu sana. Lakini Oryx karibuni kila mahali ukienda unaikuta. Tumewatafutia mitungi ambayo inafikika na ni rahisi pia kwenda kuijaza, na hata bei pia kuijaza mitungi hii ni bei ambayo wengi wetu iko ndani ya uwezo wetu. Mmoja akasema mmewagawia majiko walimu, sasa mtawajazia na gesi? Tukamwambia hapana. Kwanza tumewagawia majiko walimu, sio kama mwalimu hana uwezo wa kununua jiko. Mwalimu hana uwezo wa kununua jiko na walimu wanayo majiko. Sisi tumewagawia majiko kama sehemu ya kuwapa motisha na kuwashukuru kwa kazi kubwa kama mlivyosikia data zilizotolewa hapo ya kufaulisha na kuwafundisha vizuri watoto wetu. Kwa watu wengine wasitumie fursa hii kama sehemu ya kutaka kuwaonea wivu walimu. Kama unaona kwamba mwalimu kapewa jiko moja ni dogo, kwani dhambi kuongeza la pili? Kama una jingine mletee la pili, kama una jingine mletee la tatu. Tuwape walimu kwa sababu kazi wanaifanya ni kazi kubwa na ni kazi nzuri sana. Lakini ukifanya kazi tu ya kubeza wakati wewe umeshindwa kumpa hata bana tu hata jiko lenyewe, wewe unatakiwa ukemewe na uombewe.
Kwa hiyo nilisema tu nichomekee kidogo kwa sababu ni mambo tumekutana nayo huko mitaani, kwa sababu kuna wengine wanasema kwa nini walimu, mbona wengine hujawapa? Nimekuwa na wajibu kwamba si kazi ya rais na mbunge na Oryx na balozi wa China na Exim peke yao kumpongeza mwalimu. Hii ilikuwa ni kazi ya jamii nzima. Ilitakiwa kila mwananchi achange alichokuwa nacho ili tuwatie moyo walimu wetu ambao wanawafundisha na wanawalea watoto wetu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye kufanikiwa kuchanga au kubarikiwa kuchanga, watu mwingine pia ni majaliwa, basi yule aliyefanikiwa mtie moyo na wala usimkatishe tamaa, kwa sababu mimi kwangu walimu ni very special group, ni group ambalo linahitaji upendo na heshima. Ndio maana zamani mwalimu ulikuwa ukienda kufundisha mahali, ukipokelewa kwenye kijiji au mtaa, kwanza wanakupa shamba, wengine wanatafuta mkungu wa ndizi wanakuletea, wengine wanakuletea matunda, ili kukutia moyo usikimbie kwenye mtaa wao, kijiji chao, ili ubaki uweze kuwasaidia kufundisha katika kijiji chao au mtaa wao. Huo utamaduni siku hizi umepungua sana. Kwa hiyo mimi nimeona tutafute utaratibu wa kurudisha. Kwa kumalizia kabisa, tunao pia waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni watu muhimu sana katika jamii. Ni kundi ambalo tunalitumia kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwenye jamii. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari, tunajua mnao uwezo wa kununua magesi, tunajua pia mnayo magesi, lakini tukasema na nyinyi pia tuwaingize kwenye programu hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwapatia mitungi ya gesi. Tutagawa mitungi bure 200 ya gesi kwa waandishi wote wa habari wa jiji la Arusha, ili muende mkatusaidie kutoa message, mkatusaidie kuhabarisha umma na jamii kazi kubwa inayofanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kulinda na kutunza mazingira yetu. Kwa hiyo tuwaombe sana waandishi wa habari, tunajua nyinyi ni sehemu ya jeshi la mama, mkatusaidie kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kampeni yake hii. Ndio maana leo tutagawa jiko la gesi kwa waandishi wote wa habari. Maana mtu mmoja akaniambia, bwana, najua hiyo orodha mbona ndefu, angalia usije ukaletewa na kitabu. Mtu yoyote ambaye anaweza kuandika habari Watanzania wakaisoma, huyo ni mwandishi wa habari. Kama unaona ni kazi rahisi, nenda kafanye wewe. Kwa sisi orodha tulioletewa yote kupitia wawakilishi wenu tutawapatia wote waandishi wa habari, na tumezungumza na watu wa Oryx, ikiwezekana huko mbele ya safari, ikiwapendeza, wanaweza pia atakuja kutoa semina ya namna gani ya kutoa elimu kwenye jamii ili tuweze kutumia majiko yetu ya gesi kwenye maeneo mbalimbali. Lakini pia tumewagea na watumishi wa jiji. Tumeanza na wale watumishi wenye ofisi. Unajua ofisi huwa ni za madereva, huwa ni za watu wa masijala, huwa ni za wahudumu, wale ndio wenye ofisi. Kwa hiyo tukasema tuanze na wale watumishi wa kada ya chini. Kwa hiyo tumesema madereva wote wa jiji la Arusha, watu wote wa masijala jiji la Arusha na wahudumu wote, na wenyewe pia leo watapatiwa kila mtu mtungi mmoja wa gesi bure. Tunataka na wao pia wakawe mabalozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwambie jirani yako, Daktari Samia Suluhu Hassan, Daktari Samia Suluhu Hassan, potelea mbali. Basi baada ya kusema hayo, kabla sijazungumza, na mimi nina zawadi kidogo ambazo ningependa ni wakabidhi watu wawili, kwa maana ya viongozi wetu, mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Balozi Chain, lakini pia na mkurugenzi mkuu wa Oryx, rafiki yangu na ndugu yangu Mr. Benoit. Na hawa tutawakabidhi zawadi yenye alama ya utalii, kwa sababu hili ni jiji la utalii. Maana sisi tuna vitu tunaita Big Five, na miongoni mwa Big Five tunaye pia elephant, tuna tembo. Kwa hiyo nitaomba niwape zawadi ya tembo, kama wanaweza wakaja tu kwa hapa mbele kidogo, hapa mbele kidogo, tukasimama kwa hapa, nikamkabidhi, tukaanza pengine na balozi wa China, alafu baadaye tutakuja mkurugenzi mkuu wa Oryx.
Nilikuwa naomba dada yangu Fatuma aje pale kutoka Tulia tukabidhi naye pamoja.
Zawadi hiyo ya kinyago cha tembo kutoka kwa Mheshimiwa mbunge kwenda kwa mgeni wetu rasmi. Naomba tupigie makofi mengi tafadhali. Namkabidhi kwa pamoja na dada kutoka Tulia Trust. Tuongezee makofi mengi tafadhali.